Kwa majina naitwa Comrade Safari Rudefu Machela, ndiye katibu wa siasa na uenezi CCM kata ya Buhongwa. Leo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2023, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Buhongwa imeketi katika kikao chake cha kikanuni. Lakini katika kikao hiki halmashauri kuu kwa pamoja wote tumekubaliana kuipongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kimsingi matokeo ya kazi zake tumeiona katika kata yetu ya Buhongwa. Kwanza moja kabisa, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Buhongwa imempongeza katika kuinua sekta ya elimu. Leo ukienda katika kata yetu ya Buhongwa, mtaa wa Mwanhalanga, kuna shule ya msingi Mwanhalanga ambayo imejengwa kwa takriban milioni 546. Shule hii ni ya mradi wa Busti. Katika kata yetu tumeendelea kushuhudia maendeleo makubwa na mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu. Kwa hiyo wote kwa pamoja, Halmashauri Kuu ya CCM kata ya Buhongwa tumeazimia kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio tu shule ya msingi Mwanhalanga, kuna majengo ya kisasa yaliyotekelezeka na kujengwa katika shule ya msingi Buhongwa A yenye takriban milioni 120 na. Lakini ukienda katika shule ya sekondari ya Buhongwa, napo tumetekeleza mradi mkubwa wa kimkakati, zimemwagwa pale fedha nyingi na Mama Samia Suluhu Hassan takriban karibu milioni 400 na. Ukienda kule Bulale shule ya msingi napo zimemwagwa pesa nyingi milioni 250, nao mradi umekamilika na watoto wa Kitanzania na wanabuhongwa kwa ujumla wanaendelea kupata elimu katika shule ya msingi Makilagi. Lakini ukienda mwambao huo huo wa shule ya msingi Bulale, madarasa matano ya takriban milioni 120 yamejengwa. Hizi zote ni pesa kutoka serikali kuu. Lakini katika tukio kubwa la kipekee katikati ya jiji letu la Mwanza, sisi wanabuhongwa, tukio hili limefanyika kwetu jana tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2023. Kwa mara ya kwanza mkandarasi ujenzi wa barabara ya kisasa utakaotekelezwa katikati ya jiji la Mwanza upande wa Mwanza Kusini. Barabara hii itaanzia katika kata ya Buhongwa kupitia kata ya Lwanima kupitia kata ya Kishiri na kwenda kumalizia kata ya Igoma. Bilioni zaidi ya 22, bilioni zaidi ya 22 jana zimeanza kumwagwa katika kata yetu ya Buhongwa, na mkandarasi yuko saiti na Watanzania wote na wanabuhongwa wote. Hizi sio story, ndugu wa Tanzania na wanabuhongwa wote kwa ujumla. Jana tumeshuhudia mkandarasi akikabidhiwa saiti. Kwa hiyo sisi kiujumla, kwa kweli kata ya Buhongwa tunashuhudia mapinduzi makubwa katika sekta ya usafiri ambayo imetekelezwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini katika mradi huu wa barabara wenye kilomita 14 wenye zaidi ya bilioni 22, sisi wanabuhongwa na tunaendelea kusema kwamba vijana wa Kitanzania wanaopatikana katika kata ya Buhongwa watapata ajira na wakina mama walioko kando kando katika mradi ukiwa unatekelezwa watapata ajira. Lakini zaidi ya yote, barabara hii imekuwa na adha kubwa sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanabuhongwa wote, wanakata ya Kishiri, wanakata ya Rwanima, wanakata ya Buhongwa, tunaenda kunufaika na mradi huu mkubwa wa kimkakati. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Buhongwa, wote kwa pamoja tumeazimia tunaenda kuirudisha mitaa yote 18 ikiwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Na mwaka 2025 tunaenda kutoa kura za heshima kwa mheshimiwa diwani, tunaenda kutoa kura za heshima kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Nyamagana, na tunaenda kutoa heshima na kura za heshima nyingi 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 na zaidi ambazo zitakuwa hazina kifani. Wananchi zaidi ya 67,000 katika kata yetu ya Buhongwa tunaenda kupiga kura za ndio kumheshimisha mama yetu kipenzi. Kwa sisi kwa pamoja tunaendelea kushuhudia haya yote yanayofanyika hapa. Lakini katika pongezi nyingine tumesema tunaendelea kumpongeza mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana kwa sababu yeye ndiyo mwakilishi wa wananyamagana katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila tulipofanya vikao vyote katika kata yetu ya Buhongwa tumeendelea kumsisitiza mheshimiwa mbunge adha ya hii barabara, adha ya shule, adha ya maji azifikishe katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amezifikisha kwa weledi mkubwa. Leo haya yote tunashuhudia matokeo haya. Lakini kipekee tunaendelea kumpongeza mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Buhongwa, Mheshimiwa Joseph Bernard Kabadi, ambaye yeye ndio mwakilishi wa wanabuhongwa katika baraza la madiwani. Amezichukua kero zetu, ameenda kuziwasilisha vizuri, na sasa hivi tunaendelea kushuhudia matokeo makubwa sana. Lakini kipekee tunaendelea kuwashukuru wenye viti wetu wa serikali za mitaa ambao wenyewe kimsingi wameendelea kuibua changamoto na matatizo mbalimbali katika kata yetu ya Buhongwa kutoka kwenye mitaa yetu. Wanapoyafikisha Kwenye kikao cha ODC, Mheshimiwa diwani anabeba anayapeleka katika kikao cha halmashauri. Kwa na wenyewe tunaendelea kuwashukuru sana na kuwapongeza. Lakini kipekee na sisi tuendelee kujipongeza Chama cha Mapinduzi kwa sababu yale tuliyoyaahidi na yale yaliyokuwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tunayaona yanatekelezeka kwa kasi na hakuna kitu chochote kilichosimama. Sisi tunasema Chama cha Mapinduzi bado kipo sana. Kula ambazo tunaendelea kujiandalia hazina mbambamba. 2024 wenye viti wa serikali za mitaa 18 wote wanarudi mjengoni. Mheshimiwa diwani anarudi mjengoni. Mheshimiwa mbunge anarudi mjengoni. Kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hii yenyewe haina mbambamba. Sisi tunasema CCM kata ya Buhongwa, pochi la mama limechanika na maendeleo tunaona bila shaka ya aina yoyote.
This is Buhongwa TV, your best channel in the world.